Kwa Mungu, na kama yanawezekana kwa Mungu, pia kwako, kwa wewe mwamini, yanawezekana. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ni vyepesi sana watu kuweza kuviamini vyuo vya theolojia, na sio vyepesi vya watu kuweza kuamini kwamba pia kumbe vinaweza vikawepo na vyuo vya unabii. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Naweza nikakwambia kwamba hata vile vyuo vya theolojia ni vyuo vya unabii. Kwa nini? Kwa sababu vinafundisha habari na shuhuda ya maneno ya Bwana ambayo kimsingi yanaweza yakafanyika hata sasa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Na ndio maana kwenye Biblia viko vyakula vya maziwa. Ukiachana na vyakula vya maziwa, viko vyakula vigumu, na maandiko yanasema kwamba chakula kigumu ni cha watu wazima, watu wazima. Na ndio maana sio furaha ya Mungu kwako kuendelea kukuona wewe ukibaki kuwa mtoto. Yohana Mbatizaji akuendelea kubaki kuwa mtoto. Yesu naye pia akuendelea kubaki kuwa mtoto. Ndio maana yale maandiko yanasema yule mtoto akakuwa, akaongezeka nguvu rohoni, akakuwa katika hekima na kimo. Akukuwa kimo tu, alikuwa na hekima. Hekima. Ninaona leo Mungu akifanya jambo jipya kwa kupitia somo hili kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuwa nabii mzuri kama haukuwa na msingi mzuri wa neno la Mungu. Huwezi ukawa nabii mzuri kama haukuwa na msingi mzuri wa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa nabii mzuri kama ukuwa na msingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sio tu msingi. Haleluya.
Amen.
Na sio tu msingi, lazima pawepo pia na uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wale walioliandika neno la Bwana hawakuandika neno la Bwana huku wangali wakiwa wako mwilini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kwa wataalamu mbalimbali wa uandishi wa neno la Mungu, tunaambiwa kwamba waliandika kwa uvuvio wa msaada wa Roho wa Mungu. Mungu anahitajika kwa kiwango kikubwa mno ili uweze kumwelewa. Na ndio maana Yesu alisema, ninyi pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Haleluya. Ninaamini kwamba alikuwa anauzungumzia ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukawa nabii wa Bwana kama wewe Haujui ulimwengu wa roho. Haleluya. Unajua kwa nini? Kwa sababu mambo ya kiroho yanatambulikana kwa jinsi ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukayajua mambo ya kiroho kwa jinsi ya mwili. Huwezi. Lazima uingie rohoni. Haleluya. Napozungumzia ulimwengu wa roho, nazungumzia ulimwengu usioonekana. Kwani kwa sababu sio kila ulimwengu ni ulimwengu ambao unaweza ukauona kwa macho ya damu na nyama. Kuna ulimwengu usioonekana. Haleluya. Ni vyepesi sana watu kuweza kuamini ulimwengu wa uchawi. Ni vyepesi kwa sababu wengi wanasikia. Lakini unapokuja kutaka kuwafundisha watu ulimwengu wa roho, yani unakuwa ni kama unawachanganya. Na ndio maana wako watu wengi wanafikiri kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kitapeli. Sio, sio. Haleluya.
Amen.
Tunashindwa kufurahia ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ya wanaotuletea kwetu wengi sio watakatifu. Lakini nataka nikwambie, huo ulimwengu upo.
Amina.
Na ukitaka hata wewe unaweza kuingia. Ukitaka hata wewe unaweza kutoka. Ni vitu rahisi. Ni vyepesi watu kwenda kanisani, lakini sio vyepesi watu kutoka kanisani kwenda mbinguni, kwenda katika ulimwengu wa roho, kwenda katika ulimwengu ambao wewe unaweza ukakutana na Yesu. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Unajua, ukiwa unaeleza hivi vitu, watu wanaweza kufikiri kama ni mtu fulani aliyechanganyikiwa, lakini nataka nikwambie hivi sio vitu vya kuchanganyikiwa, ni vitu ambavyo viko zaidi. Haleluya. Haleluya. Mambo ya ulimwengu wa roho mimi kwangu sio vitu nasimuliwa. Ni vitu ambavyo viko wazi. Yaani hata sasa naweza nikawa niko hapa na kuna muda naweza nikawa siko hapa. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Ni mambo ya kutaka tu. Ni mambo ya kutaka tu. Unaamua. Na huwezi ukaamua kama hakuwepo mtu anayeweza kukusaidia kuamua. Haleluya.
Amen.
Naposema mtu, sizungumzii mtu kama mtu. Mtu ni roho. Mtu ni roho. Yule mtu anaishi ndani ya mwili. Na kama mtu ni roho, roho ana uwezo wa kukuhamisha, ana uwezo wa kukutoa hapa akakupeleka eneo jingine. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na ndio maana leo nataka nifundishe karama ya unabii au roho ya unabii. Haleluya. Unaweza ukawa unatamani kuwa nabii, halafu unafikiri kwamba labda ni vitu vya kusadikika. Unafikiri ni vitu vya kusadikika. Nataka nikwambie sio vitu vya kusadikika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.